NTV katika kaunti ya Nakuru.
Na mtazamaji, baadhi ya kaunti zimejizatiti kuhakikisha kwamba zinaboresha elimu ya chekechea, na mfano na mojawapo wa kaunti hizo ni kaunti ya Kiambu ambayo sasa imeanza juhudi za kuboresha madarasa na hata huduma mbalimbali katika shule za chekechea kama vile chakula cha mchana. Mtazamaji mwenzangu Margaret Kimathi anakuletea taarifa hiyo.
Katika kituo hiki kuna vyumba vya madarasa ya PP1 na PP2 na ofisi ya kisasa iliyo na vifaa vya kutosha kwa matumizi ya walimu. Uwanja wa michezo pia umeboreshwa ili kuhakikisha kwamba watoto wana nafasi ya kutosha ya kuchezea na kujiburudisha. Vifaa hivi vya kisasa vimeundwa ili kutoa mazingira mazuri ya kujifunza yanayolingana na viwango vya taasisi za kibinafsi. Walimu sasa wanakiri kwamba hali hii ya kisasa imeimarisha masomo.
Mbeleni tulikuwa kwa darasa ambayo ilikuwa mbaya sana, haikuwa na hata glass windows, haikuwa na even the doors, kulikuwa wanafunzi wanapatwa na upepo ndani. Saa hii tunafurahia our able governor.
Mbali na miundombinu, wanafunzi wa shule ya chekechea wanapata kopo la uji, kula mayai ya kuchemsha mara tatu kwa wiki na pakiti ya maziwa kila Alhamisi.
Tangu hii maziwa ikuje, tumeona improvement kubwa sana. Hata watoto kwa darasa wamekuwa attentive, hata afya yao imebadilika in fact. Haya, kuna wengine hata maybe wakikunywa kako kwa maziwa hawana kitu ingine, wamewekewa kwa bag na mzazi.
Darasa na mashule ambazo zimekuwa na watoto 6 kwa darasa, na wakati tulianzisha mpango wa kupatia watoto uji asubuhi ya vitamin, hiyo namba ya watoto ndani ya shule inaongezeka kutoka 6 mpaka watoto 37. Tumeanza kujenga upya hayo mashule na tayari project 180 zimewekwa na kunakiliwa na kuanzishwa.
Mpango huu wa lishe umefanya idadi ya wanafunzi wa chekechea kuongezeka kutoka 32,000 hadi 38,000 chini ya mwaka mmoja. Margaret Kimathi, NTV.
Na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kiambu, mtazamaji, ndio inatupeleka kwenye mapumziko mafupi. Muda si mrefu na rejea na taarifa za spoti, ila tujifunze Kiswahili kupitia neno la siku.